Habari za leo ndugu mlaji, karibu nikulishe pilau. Hiki ni kipindi cha watu serious, tukijadili na kuchambua mambo serious. Jina langu naitwa Bwana Masoko. Hapa pembeni niko na mwenzangu.
Jina langu naitwa Mzee wa Busara.
Basi kwa niaba ya wenzangu wote mtakawaona, ninawaahidi kwamba tumewaandalia mapochopocho na maanjumati mwanzo mwisho. Katika kile kinachoonekana kama jitihada za kujiandaa na uchaguzi unaofuata, kumekuwa na hali ya ubize usioelezeka katika viwanda vya kuchapisha matisheti, kofia, makombakti na bidhaa nyingine nyingi. Ripota wetu Godwill Bonde yuko kwenye kiwanda kimoja jijini Arusha na anakuja na taarifa ifuatayo.
Naam, niko hapa kwenye kiwanda cha Mishemishe Enterprises ambapo nimefanikiwa kuonana na mmiliki wake Bwana Rejesh. Ameonyesha kuwa mwenye raha tele. Habari anayonipa ni kwamba si kanga peke yake, kuna chama kimejipanga hasa. Naona kimetoa oda za mpaka mabeseni, masufuria, themosi, waziamini, mashuka, mataulo na makufuli. Amini usiamini, hata makufuli yanawekwa jumbe mbalimbali za kisiasa. Swali la kujiuliza ni je, kuna uhusiano gani kati ya hizi bidhaa na kupiga kura? Tupe jibu la swali hili kupitia kurasa wetu wa Facebook ambayo ni PilauTV au Twitter @PilauTV, na sisi tutafanyia kazi maoni yako. Kwako tena Bwana Masoko.
Asante sana Bwana Bonde kwa taarifa hiyo. Kama kawaida, ninaye hapa mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa Mzee wa Busara. Je, maandalizi yapi yanafaa kufanywa na wananchi na wagombea ili kuwa na uchaguzi wenye mafanikio?
Asante Bwana Masoko. Kwanza nianze kwa kusisitiza kwamba ni jambo jema kujiandaa. Maana kuna wale ndugu zangu wa jangwani, wale hawajipangi, wamekimbilia nyumba za bei che. Analipa buku 5 kwa mwezi, anachukua vyumba, analipa renti mpaka ya vijukuu, tena analipa kwa mobile money. Alafu anasahau kununua mtumbwi.
Tukirudi kwenye topiki mzee, kujipanga ni muhimu. Je, wananchi na wagombea wajipange vipi?
Ndiyo nilikuwa nakuja huko huko. Lazima wagombea watafute namna ya kufikisha sera zao kwa wananchi. Huku ndiko kujipanga kwenyewe. Lakini hiki kisiwe kisingizio. Angekuwa mwalimu hapa angesema
Uchaguzi ni jambo la kuheshimu, tena unapaswa uliheshimu kabisa kabisa, kama unavyoheshimu ukweli. Tunapojaribu kuchagua viongozi, tunachagua sifa za uongozi. Mwananchi yoyote yule akizoea kupokea pokea tu, huku kapokea sufuria, kule kapokea kijiko, zina sura za wagombea, kule kapewa shuka. Ikifika siku ya uchaguzi, huyu mwananchi anapata shida, hajui amchague nani, kwa sababu huyu kamletea sufuria, yule kamletea sufuria na stili waya. Sasa hapo hajui aende kwa nani. Alafu cha kusikitisha, kavaa t-shirt ya chama fulani, alafu shuka nalo jifunika ya chama kingine. Sasa ukija kumbana vizuri huyu, ukamuuliza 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 vizuri kabisa, hebu tupe sera zake hata mbili tu, utajing'ata Tanzania kuku mwenye kidete.
Kuna watu wanasema bidhaa za hivi ni sawa sawa na rushwa. Sijui wewe maoni yako ni yapi?
hii sasa inategemea lengo la mtoaji na matendo ya mpokeaji baada ya kupokea. Lengo liwe kusambaza sera na si vinginevyo. Kabla ya kupokea kitu chochote cha thamani, umefanya nini cha kustahili zawadi? Kwa nini anipe zawadi kipindi cha uchaguzi? Haka kathemosi kananisaidiaje mimi kuelewa sifa za haka kamgombea? Na pia lazima nijihoji, hivi vitu vya thamani Huyu mtu kavitoa wapi na atarudishaje pesa zake? Maana mtu anayetafuta uongozi kwa gharama yoyote ni wa kumwogopa. Unakumbuka mwalimu alisema
bungeni ni mahala patakatifu. Ukimwona mtu anataka kuingia bungeni kwa mabavu na mbwembwe na pesa nyingi, mtu huyo muogopeni kama panyarodi. Ndio, lazima muangalie sifa za kiongozi bora. Sasa sio mnakurupuka tu. Nilichokigundua, wagombea wakishakosa sifa hizi, sifa za uongozi, akishaona yeye hana sifa, anawadanganya danganya mara visabuni hivi, ili mradi aingie bungeni. Akishindwa kabisa, atatumia ukabila au dini.
Du, maneno makini kabisa kutoka kwa mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa. Asante sana mzee wa busara. Tutajadili zaidi ya haya masuala ya uongozi tukifika kwenye kibaraza kule. Ndugu mtazamaji, unatazama Pilau na sasa nakupeleka moja kwa moja hadi studio yetu ya pili ambapo bwana Sotia Brown atamwendea live kiongozi mkubwa hivi kupata majibu ya maswali yanayotutatiza.
Karibu katika sinia ya mapochopocho. Leo tunampigia samani kama kawaida yetu. Tunambipu jamaa anayehusika na taasisi inayozuia na kupambana na rushwa. Hebu tumbipu bwana Hosea.
Habari ndugu, wewe umenibipu?
Itakuwa mimi daktari hapa, uko live kwenye TV. Hivyo inamaanisha una watu wengi wanao tabia ya kukubipu nini?
Una masihara lakini unataka nikusaidieje? Sina muda vile.
Wala mimi unisaidii daktari. Maswali nauliza kwa niaba ya wananchi. Hivi huko kunanuka rushwa au?
Ndugu, mbona unaonekana kijana shupavu, lakini ukiongea naona upumbavu tu. Usiyafanyie mchezo mambo serious kama hayo. Kwani malaika? Inawezekana maofisa wasio waadilifu wanapokea rushwa, si ni wanadamu? Haujui kwamba binadamu hajakamilika? Uchunguzi bado unaendelea. Wacheni kushoboka shoboka. Mara ripoti kamili itakapotokea, tutachukua hatua kali dhidi ya wale watakaohusika kwa njia moja au nyingine.
Du, basi ngoja niulize swali la maana. Hivi mmejiandaa vipi kama taasisi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu?
Unamaanisha nini wewe? Kwani wewe ukienda safari hujui kama ubebe mkanda na suruali? Tumejipanga bwana. Kama nilivyosema, sisi sio malaika, sisi ni binadamu na tuna udhaifu. Hakuna binadamu aliyekamilika. Hatuna uwezo wa kufuatilia rushwa kila mahali. Cha msingi ni kila mwananchi, tukianza na wewe pamoja na wahuni wenzako, mkae mkijua tutawakamata mkishiriki rushwa. Vile vile ukihisi dalili ya rushwa, usisite kutoa taarifa kwa taasisi yetu.
Du, daktari, unatisha ise. Sasa mimi hapa nachanganyikiwa hivi. Kuna tofauti kati ya rushwa na takrima?
Naona na kuinua juu sana nikikuita mpumbavu. Hivi wewe hujui tofauti ya rushwa na takrima? Mbona ni rahisi tu. Kwanza kabisa, matamshi. Rushwa inaanza na herufi R na takrima inaanza na herufi T. Cha pili, rushwa ni rushwa na takrima ni takrima.
Du, jamaa kasepa bwana. Haya, daktari kalikwepa hilo swali. Mpenzi mtazamaji, wewe unaona tofauti yoyote kati ya rushwa na takrima?
Shukrani Sutia Brown kwa mapochopocho yayo. Hapa kwenye mjadala, kama mnavyojua sasa, hawa vijana wawili wanaharakati, dada Kipele na jamaa Jembe, wanaungana na mimi pamoja na mzee wa busara. Leo tutaanza na dada Kipele hapa. Kwa maoni yako dada, kiongozi bora ni yupi?
Asante sana Masoko. Kiongozi bora ni yule anayezingatia masuala ya kibinadamu, masuala ya kijinsia na vile vile anapigania usawa wa kiuchumi katika nyadhifa zote.
Naam, namuona kijana mwenzako Jembe anatikisa kichwa, Anaonekana kama vile anakubaliana na wewe. Jembe, unakubaliana na dada Kipele?
Oi, haya. Asante kaka mkubwa. Mimi namuunga mkono dada. Leo kidogo anasomeka, ingawaje amenipoteza na hiyo misamiati samiati, eti haki za kina Adamu na Hawa. Kwani tunaongelea Waebrania na hii ni siasa ya wabongo? Haya, dada wakilisha watu wa mtaa. Haya, kiongozi bora ni yule anayesomeka kaka mkubwa. Yaani kiongozi ni yule anayeelewa lugha ya mtaa. Kiongozi bora ni yule anayepanda boda boda. Haya, yaani ukimwambia akunkishe anaunga wana. Ukimwambia kuachie bukujelo anakuachia bukujelo. Shansome. Haya.
Mzee wa busara, na kuona unamwangalia Jembe na macho makali. Wewe una maoni gani? Kiongozi bora ni yupi?
Yaani huyu kijana Jembe simpati kabisa. Anataka aongozwe na machekibobu. Haya mambo ya hawa vijana kusema kiongozi aongee lugha ya mtaa mara lugha yangu, hapo wanaelekea ni pabaya. Ndiyo maana mwalimu alituonya.
Ukabila ni kidonda sugu, ndio maana ninalikemea kwa nguvu zote masuala ya kuuliza kabila la mtu. Unauliza kabila la mtu unataka kutambika?
Haki ya Mungu. Kiongozi bora ni mzalendo anayeweka nchi yake kwanza na yeye baadaye. Ni mtu anayeamini hali ya ujamaa. Sio kwa maneno tu. Haya mambo ya kusema unataka kupigia mtu anayefanana na wewe kura, basi kasimame mbele ya kioo ukipigie kura basi.
Jembe, siku zote una maoni ya kuchonganisha watu. Sasa nijibu, kama unafikiri kupokea zawadi ya aina yoyote kutoka kwa wanasiasa inafaa?
Kaka mkubwa Masoko, mbona nuksi? Alafu huyu babu leo atansomeki. Mimi naongelea lugha ya mtaa, yeye anaruka na zake. Eti ukabila. Bukunjelo ni kabila gani sasa? Kuhusu hilo swali la zawadi, hilo si swali kaka mkubwa. Pilau lazima. Haya, naomba mnisaidie kuelimisha huyu mzee. Niandikieni kwenye kurasa langu la Facebook na Twitter. Haya.
Haya Jembe, mimi nakuchukua serious bwana. Dada Kipele, je, unakubaliana na kijana mwenzako? Unadhani ni sawa sawa kupokea zawadi ya aina yoyote kutoka kwa wanasiasa?
Asante Bwana Masoko. Mie sikubaliani na huyu kijana kabisa. Maneno yake nafanya kuyapuuzia tu. Sielewi hata anawakilisha vijana gani. Zawadi ya aina yoyote ile haifai kabisa. Sijui unanielewa? Kwani tunasherehekea nini? Kwa hiyo mwanasiasa akinipa kanga, aniitie sijui pilau, iria nini? Zawadi ninayoweza kupokea kutoka kwa mwanasiasa ni sera tu, tena sera zenye mashiko.
We dada vipi lakini? Mbona unazingua na kuzogoa? Haya.
Shukrani mzee wa busara, Dada Kipele pamoja na Jembe kwa mjadala huo. Mtazamaji, tumefika tamati ya Kibarazani. Kumbuka mjadala huu bado utaendelea kwenye mtandao kupitia ukurasa zetu za Facebook, yaani PilauTV na Twitter @PilauTV.